Yes, nataka niwape fact ya mjadala ambao niliuzungumza kwa kuandika juu ya alichokisema Haji Manara kwamba Yanga imefeli, na nikawa naambia kwamba pana, Yanga haijafeli na inawezekana pia hata Haji mwenyewe labda ndio amefeli sasa na anatafuta watu wa kufeli nao. Nataka niwape fact kabisa na haya sio hisia, tunazungumza fact. Unapoona mtu katoa maoni bila fact, wakati mwingine unampa fact. Lakini kabla sijakwambia hiyo, na kukumbusha kwamba kwenye bio yangu hapo ingia wale watu wa mikeka ambao wamekuwa wakiomba zaidi mikeka. Leo kuna mechi zinapigwa weekend na tayari mikeka humu waliomo tayari wameshapokea, tayari wameshapata. Kwa hiyo ingia kwenye bio yangu hapo juu, utaona hapo utakuta kuna link mbili, bonyeza link ya chini ya pili yake ambayo inakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye group la WhatsApp la Bingwa Mikeka. Ingia humo tuweze kuchukua mikeka ya leo. Ukiangalia Yanga imepita kwenye uongozi tofauti tofauti, lakini mfano kama uongozi huu wa sasa ambao watu wengi Manara pia lazima ajue kwamba anauzungumzia Yanga ya hipi na Yanga ya namna gani. Tuangalie hii Yanga ya injinia ambayo haina hata miaka 5, unaona, lakini imeichukua klabu kongwe kabisa na klabu kubwa ambayo ni kubwa kiumri hata kuliko Haji, miaka zaidi ya 28 ilikuwa Yanga haijaingia hatua ya makundi ya Champions League. Manake hii ilikuwa ni moja ya timu kibonde, lazima tukubaliane. Timu hii ilikuwa inafungwa, timu zetu zilikuwa zinafungwa hapa. Sisi tukishinda tunashinda dhidi ya timu za Djibouti hapa, Simba na Yanga wanashinda, ndio timu zetu, vilabu vyetu vilikuwa vinashinda kwenye hizo hatua za mwanzo kabisa. Haziwezi kunusa hata hatua ya makundi. Na ndio maana Ali zamani walikuwa wakija hapo wanazidonoa tu hizi timu tano, nne, ukienda huko sasa ndio balaa. Lakini ndani ya miaka 3 timu imeingia hatua ya makundi mfululizo ya Champions League. Growth ama ukuaji ama kupiga hatua ama kufanikiwa, unapofanya evaluation wewe kama wewe binafsi, hata wewe Haji Manara wa Simba huwezi kuwa the same na wa Yanga. Kwa hiyo tusiseme Yanga imefeli wakati tunaipimaje Yanga sasa kwenye kufeli na kufanikiwa. Usije ukawa unataka kuitazama Yanga na Simba au Yanga yenyewe ukawa unaanza kuiweka kwenye rank moja na Ahly ambao watu wana muda mrefu, wana msingi mzuri wa football kuanzia kwenye nchi yao, uwekezaji wao umekuwa ni mkubwa. Sasa hivi kidogo ndio mpira wetu sasa, hao viongozi waliokuwepo walioingia wakina engineer sasa wanaanza inaweza sio 100% lakini at least sasa tunaanza kuona vilabu vyetu vina mwelekeo fulani wa kujiendesha, wanachama na vitu kama hivyo, wanaanza kugenerate fedha kwenye hizi timu. Lakini timu imechukua Toyota Cup, inaweza siwe kubwa kubwa, lakini wamekwenda kuparticipate nje ya nchi. Timu imecheza final ya CAF Confederation Cup. Nani aliwahi kufikiria Yanga kama inaweza kucheza CAF Confederation Cup final? Hakuna. Timu imecheza Federation, timu imeingia robo final for the first time. Na hata mafanikio yote lazima tuwapongeze viongozi hao waliopo na tupongeze timu kwamba no, timu inasogea, timu inapiga hatua. Ndani ya miaka 3 timu imeshacheza final, ndani ya miaka 3 timu imefika mpaka robo. Inawezekana haya mafanikio ya muda mfupi within 3 to 4 years, kama hao wangekuwepo pengine, ama mifumo hii ingetengenezwa siku nyingi huko nyuma kwa aina ya sajili wachezaji waliokuwepo kipindi cha nyuma, hizi timu pengine zingeshafika mbali sana, lakini mwendelezo ulikuwa unakosekana kwa sababu timu zilikuwa ziko down kiuchumi na mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kama Yanga imeshuka ama Yanga haijafanikiwa tu kwa sababu Yanga imeshindwa kuvuka hatua ya makundi ya safari hii. Unaona, wamekuwa wakiingia mara tatu mfululizo, maanake wamekuwa na maintenance ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Robo finali waliingia wakacheza final. Maanake sasa hapa unaona progress na growth ya hii timu kwamba within 10 years to come hii timu itakuwa haiwezi kutoka nje ya makundi. Manake sasa timu inaanza kutafuta ama kujitafuta kuwa na mtiririko mzuri wa kuingia kwenye hatua za mtoano, robo finali, nusu finali na pengine final. Simba walikuwa na struggle sana kuingia hatua ya robo finali, baadaye wakaanza kuingia, wakaanza kuingia, wakaanza kuingia. Manake sasa unapokuwa unaingia mara kwa mara tayari umeshatengeneza klasi yako, tunaanza kukufikiria kwamba ukiendelea hivyo, uwekezaji ukafanyika, usajili unafanyika mzuri, klabu hizi zinapiga hatua sasa kuingia katika hatua inayofuata ya nusu finali na pengine hata finali. Sasa unawezaje kukama out tu ukazungumza kwamba hao watu wamefeli tena big time? No, haiwezi kuwa big time. Lazima wakati mwingine tuwapongeze watu wanapokuwa wanafanya vizuri. Lazima unapojitathmini unajitathmini jana yako.
Kama ulikuwa ufanye kitu na leo una uwezo wa kufanya kitu, kama ulikuwa uwezi kumudu jambo na leo unaweza kumudu jambo, hiyo ni hatua. Mimi binafsi naweza nikajievaluate kwa kujiangalia kwamba miaka 3 nyuma nilikuwa wapi. Siwezi kuwa the same na Mo, siwezi kuwa the same na GSM, lakini siwezi kusema sijapiga hatua kwa sababu kuna mtu yuko pale juu eti anafanya vizuri au anaingia anachukua, na wewe ukajiona kwamba umefeli wakati ulikuwa unapambana kufikia kule ambako yeye anafanya vizuri, lakini jana yako haukuwa kwenye hiyo position. Kwa Haji Manara amekosea, mimi nasema tena, narudia in fact kwamba hajawa sahihi kusema Yanga imefeli. Hii timu imefanikiwa mno. Leo Ahly wakija ama klabu yoyote kubwa inakuja hapa inajiuliza inaenda kuchezaje na Yanga ama Simba, whatever hizi timu sasa hivi Dar es Salaam, ukiachana na haya yaliyotokea, lakini angalia sasa hivi Yanga wamecheza mechi zote kwenye hatua ya group stage, hawajapoteza mchezo hapa Tanzania. Zamani timu zilikuwa zinakuja zinachukua home and away points up, unawezaje hiyo timu haijafanikiwa? Lakini wakati fulani Haji alipokuwa huku si alikuwa anaizodoa hiyo timu, alipoenda pia akasema, akataja haya mafanikio makubwa kwamba timu imefanikiwa. Mbona kuwahi kusema kwamba hii timu haijafanikiwa na hivi na hivi? Hiyo ndio shida kwamba wakati mwingine kamfumo kanapokutoa njiani kidogo, unaanza kutafuta malalamiko na vitu kama hivyo na kuwabeza watu. Lakini to me, Yanga wamepiga hatua kubwa sana, bado wana madeni wanadaiwa, bado kuna sehemu wanapaswa kwenda, lakini utakuwa mtu ambaye sio mtu wa sports, utakuwa mtu wa ovyo kuja leo na kusema kama timu haijafanikiwa. That is a progress. Inategemea na sasa wewe una term vipi progress yako na mafanikio. Lakini we believe kwamba unapocompete, okay, tunahitaji kombe. Obvious tunakubaliana. Lakini unaona kwamba kuna progress ya hizi timu zinakwenda. Lakini kuna mtu alikuwa anaidai Yanga kombe la Champions League this time? No. Lakini hata maintenance within 3 years in row wanaingia kwenye group stage. That is a big achievement. Huwezi tu kuwabeza. Unaona? Hawawezi kufungwa nyumbani, wanafika final. Haya, achana na domestic leagues si pamoja na competition humu. Sasa ndo hizo sasa, kila mmoja anajua kwamba wanachukua, wanarudia, wanafanyaje. That's a growth. Kwa hawa watu ambao wameingia hapa katikati, wamekuwa na muda mfupi, lakini achievement imekuwa kubwa. Unapaswa kuwapa pongezi kwamba kuna progress inakwenda, na kama wakiendelea kwa mtiririko huu within 5 years tukamata 3 years tena mbele ukiongezea, unaweza ukashangaa timu ya Tanzania ama hata Yanga wanaingia katika hatua ya nusu finali ama final, kwa sababu hata hizo timu zote ambazo wana compete leo, hizo timu zilizoingia katika hatua hiyo hapa nyumbani na hata makwao, Yanga wamecompete nao, na tunaona kabisa kwamba hakuna tena timu, hakuna tena unyonge kama ambavyo miaka ya nyuma walikuwa wanakuja. Sasa unawezaje kutokuipa timu kwamba okay, hii timu inapiga hatua, inafanya vizuri, imefanikiwa, unasema hii timu imefeli big time. Ah, hiyo ni chuki bwana.